Jambo mpendwa, karibu kwenye kipindi chetu ambacho ni kipindi chenu pia. Je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Ni kipindi ambacho kitasababisha mimi na wewe kuweza kufahamu mengi zaidi. Hivyo basi, usikose kufuatilia kipindi hiki. Ni ndani ya JCTV. Ni kipindi ambacho kimeandaliwa na mimi mwenyewe Bukuru Euphrasie. Karibuni. Hujambo mpendwa, karibu kwenye kipindi chetu au kipindi chenu pia ambacho mlikuwa mnakisubiria kwa hamu sana. Je, kuna umuhimu wa mama kwenye familia? Ni kipindi ambacho tutajua mengi, tutafahamu mengi zaidi. Leo nimebahatika kukutana na mwanamama ambaye atatueleza mengi sana kuhusu umuhimu wa mama kwenye familia. Basi nikukaribishe tu wewe mtazamaji uendelee kutazama. Ni ndani ya JCTV, usikose kuwa unatazama. Aha, ningeukaribisha mwanamama, sijui niseme shikamoo ama haujambo.
Kwa upeo yako, marahaba.
Aya, ni vizuri niseme tu karibu tena kwenye TV yetu ya JCTV.
Asante sana na
Okay. Kipindi chetu ni kinasema kuna umuhimu wa mama kwenye familia. Sasa sijui kwamba wewe unaweza kutuambia kama wewe mama, kuna umuhimu wa mama kwenye familia?
ya kuna umuhimu wa mama kwenye familia.
Kama vipi unaweza kutuelezea ili watazamaji wetu na wenyewe waweze kufahamu mengi zaidi.
Kwanza unapaswa kutambua mama ni mama bora. Unapaswa kuwa bora kwenye familia kutokana na maisha anavyoenda.
Hapo unazungumzia mama bora. Mama bora ni mama gani? Mama ni ama ni
Mama bora ni ambaye anajali familia yake. Kujali familia ni kivipi? Ni kuwa ujali familia, umjali baba wa familia, ujali watoto.
Ndio.
Sasa endapo sio uitwe tu mama bora, we ni kukaa tu barazani, TV, hata jikoni utizami watoto wametoka shule, utizami watoto wameenda shule, utizami watoto wanafanya nini. Inabidi ujitume kwanza.
Okay, na je, ni kitu ambacho nataka kufahamu ama watazamaji wetu wangepeshwa kufahamu, mwanamke anaweza kasababisha yeye mwenyewe kujivunjia ndoa yake.
Yes.
Kivipi anaweza kasababisha kivipi?
Actually naweza nikakupa mfano, mume ametoka kazini au anatoka kutoka aende kazini, mwanamama amelala.
Ndio.
Wakati wewe ndio wa kumwandalia mumeo chai. Muandalie maji ya kuoga, aende kazini iko smart. Umtengenezee shati, akiwa suti, lazima umtengenezee wewe mwanamama. Sio unakaa tu unalala. Inakusaidia nini kupumzika? Unakuta umechati kuanzia saa 3 usiku mpaka 9 usiku. Unanisikia? Unapata muda wapi wa kumwandaa baba mwenye nyumba?
Na hicho kitu ambacho unasema kwamba mama kama vile mume wake anatoka kazini, anapaswa kumwandalia, tuseme kumpokea tu vizuri, kumpokea vizuri.
Kumpokea kwenye mazingira mazuri, karibu mume wangu, kile ambacho hata hakuleta chochote.
Ndio. Yaani ndio.
Lazima lile begi lake la kazini upokee, mvue viatu, muulize mume.
Sasa kitu ambacho tungefahamu hapo, kama kunatokea mwanamke, kuna wanawake wa tabia kama hiyo, unakutana na anaona mume wake anakuja, anatoka kazini, sijui anatoka tu sehemu yoyote ile, hajui hata kusema karibu. Hicho kitu nacho kinaweza kikasababisha ndoa kuvunjika.
Wapo wanawake wa designer hiyo, na inatokana na mazoea wamezoea yeye na mume wake. Unaweza ukaingia hata mumeo usimtolee salamu. Kwa sababu gani? Ndio maadili, ndio yani ni mazoea ambayo mmezoea. Na kuna ule ambaye mume wangu lazima akija lazima nimpokee. Karibu mume wangu, nimbusu, nimwambie maneno mazuri. Yeye mwenyewe atajisikia faraja kurudi nyumbani, hata akiwa kazini anafikiria nitarudi nyumbani saa ngapi.
Na je, kwa wale wa mama ambao unakutana wana wafanyakazi, unakutana mtu yuko na wafanyakazi wawili, watatu, lakini usimuulize mambo yani mambo ya familia, kama wale unaweza kuwachukuliaje?
Mambo ya jikoni. Wale naweza nikawashauri kwa sababu unajikuta mfanyakazi ndio anakuchukulia mume. Kwa sababu gani?
Kivipi sasa?
Kwa sababu kila muda wowote endapo mume wako anapohitaji hata t-shirt yake ambayo anavaa anaenda kazini, mpaka mfanyakazi apige pasi.
Mhm. Wewe mama uko busy.
Sasa wewe uko busy tu na mambo yako, au wewe ni mfanyakazi, oh, unawahi ofisini, muda umeenda. Nini, tulia kwanza.
Aya, tunashukuru basi mtazamaji, na nafikiri unaendelea kuburudika, unaendelea kusikiliza mengi zaidi. Umesikia kwamba mama kitu ambacho anapaswa kukifanya katika familia yake. Ukiwa na mume lazima umpokee vizuri. Kama papa ametoka kazini au ametoka sehemu yoyote ile, mpokee vizuri, umkaribishe, yani umuoneshe tu kwamba unampenda. Aha, na je, kuna wengine wa mama wanakuwa hawana yale mambo ya usafi usafi sijui, nao pia inaweza ikasababisha ndoa kuvurugwa, ama inakuwa tu ni kawaida ya mwanamke na mwanaume.
Ina depend na mwanaume mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu mapenzi yanazidiana. Kuna mtu amempenda kwa sababu ya ule uchafu wake.
Mhm.
Lakini kwa pasenti kubwa mwanamke anapaswa kuwa msafi.
Mm.
Anapaswa kuwa msafi kwa kila kitu.
Yaani hapo unamaanisha kwamba usafi ni muhimu kwa mwanamke.
Naam.
Aya, tunashukuru sana, asante sana. Naona kwamba leo, kwa siku ya leo, tutafahamu mengi zaidi na tutajua mengi zaidi. Aha, na kuna kitu kingine ambacho nakutana kama gisi nimesema, kuna mwenye anakuwa yuko na watumishi wawili ama watatu, ile kuandaa watoto. Unakutana hataki kuandaa mtoto ama kumsogelea mtoto, inakuwa ni vizuri eti kwa sababu niko na mtumishi. Unakutana yeye na mtoto wake, mtoto hamzoei tena kwa sababu ya mtumishi.
Anamzoea mtumishi sana kuliko mama.
Ndiyo, ndiyo. Na hiyo inakuwa inasababishwa na nini?
Na wafanya kazi kwa sababu wewe uko busy na mambo yako.
Mhm.
Hauwi, sijui naweza nikakwambia vipi. Yaani uko busy kiasi ya kwamba unashindwa kuhudumia watoto wako, au hujui mtoto amekula, au hujui mtoto ametoka shule saa ngapi. Hata akiumwa mfanyakazi ndio anajua mtoto ameumwa, anampeleka hospitali. Yeye anampigia baba watoto, mtoto anaumwa, twende hospitali.
Mhm. Na kuna kitu kingine ambacho wanapenda kusikia sana, wanazungumzia kuhusu hizi TV kama hizi movie za ma saison. Unakutana kama vile hizo movie na nani na hizi simu zetu, hizi simu za WhatsApp, unakutana mama amekaa sana muda mrefu kwenye simu ama amekaa muda mrefu kwenye TV kwa anatizama zile movie, unakutana anaunguza hata mboga. Nayo na sijui kama ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kuhusu hicho.
Hata mimi hapo awali kabla sijawa kwenye ndoa nilikuwa napenda sana movie za Kihindi kutizama muda mrefu.
Yeah. Aha. Mm.
Lakini wakati nilipokaa na wazazi, watu wakubwa, unapaswa kuwa hivi kwenye ndoa.
Ndio.
Uwe msafi, mkirimu mumeo, angalia watoto wametoka shule hawajaenda. Yaani hiyo ni jukumu la mama.
Mm.
Ameumwa, mume wangu ameumwa, mtoto ameumwa, mtoto ameenda shule, au ameamkaje mtoto wangu.
Mm.
Ni jukumu la mama, la mama bora. Kwa sababu unaweza mwanamke tu anaweza kaamka asubuhi, anawasha TV anakaa, mfanyakazi atafanya yote.
Mhm. Anafanya yote, yaani inakuwa ni kawaida tu. Hata kumtandikia kitanda nayo vile vile ni
Anamtandikia mfanyakazi.
kwa inakuwa ni vizuri kwa mwanamke hamu.
Si vizuri kwa sababu mwanamke unabidi ujitandikie wewe.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Uandae chakula wewe.
Mhm.
Hata kama mfanyakazi atakuwepo, atakuwa kusaidia mambo madogo madogo.
Mm.
Fanya usafi chumbani kwako wewe. Mimi siwezi kumruhusu mfanyakazi anifanyie usafi chumbani kwangu.
Mhm.
Hapana.
Yaani ni wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe naandaa chai cha mume wangu mwenyewe, chakula cha mume wangu naandaa mimi.
Mm.
Yeah.
Kwa mfano unakutana baba, kuna wababa ambao wanapenda kuzungumza sana.
Yeah.
Kama ametoka huko kazini ana stress nyingi sana, anakuja nyumbani anaanza kuzungumza vibaya na mke wake. Alafu unakutana mke naye pia kama naye ni mzungumzaji sana, unakutana wanakuwa wanabishana, yaani baba anasema, mama anasema, baba anasema, mama anasema.
Kwa hapo naweza nikasema tu lazima mwanamke ajishushe.
Mm.
Kwa sababu huwezi kujua mwanaume amekutana na nini huko.
Mm.
Na kwa sababu gani amekuja mpaka akufokee, kukaripia anavyojisikia yeye.
Mm.
Inabidi ujishushe. Endapo utapojishusha, yeye hawezi kupanda wakati wewe haujajishusha.
Mm.
Ukipanda na yeye anapanda.
Yaani mnapanda nyinyi wote.
Sasa nyote mkipanda unafikiri kuna nini? Hakuna suluhu yoyote.
Amna, ni kuwasha moto.
No, inabidi mwanamke ajishushe.
Endapo unapojishusha, muache atulie sehemu, atulie kabisa. Mchukulie muda. Sio unamchukulia muda baraza, nenda naye chumbani.
Chumbani.
Yeah.
Yaani chumbani ndio sehemu ya kuzungumzia.
Ndio sehemu ya kumaliza kila kitu.
Asante, mimi nilikuwa sifahamu. Nafikiri watazamaji wetu wako wanatufuata sana na wanaendelea kusikiliza mengi sana. Nafikiri tu mnasikia kwamba mama hapa anazungumza, kama baba anakuja yuko na stress ama yuko na mambo zake, stress tu ndio zinasababishaga mwanaume anasema sana. Anaweza akaja yuko na stress zake, anaanza kusema sema sana, sio akisema na wewe unapandisha sauti. Kama kwa wale wakina mama wenyewe wanakuwa wako na hiyo tabia, sehemu ya kuzungumzia wanatuambia kwamba ni chumbani, sio barazani, ni chumbani. Kama gisi tunafahamu kipindi chetu ni je, kuna umuhimu wa mama kwenye familia. Nasikia wewe umeolewa, una watoto, ningependa kujua kwamba una watoto wangapi?
Naam. Nina watoto wawili.
Wawili. Na una miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Kwa sasa hivi ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na kuna changamoto yoyote ile ambayo huwa inakutokea kwenye ndoa yako?
Yeah.
Kama hivi.
Kama changamoto ambayo tumeweza kuongelea kwa sasa.
Tumeongelea mengi sana.
Kwa sasa hivi tumeweza kuongelea kwamba baba anakuja nyumbani anafoka pasina sababu, haujui chochote.
Ndio.
Unaweza kuwa haujui chochote alafu anakuja tu anafoka, yani roho yake inarizika au anakutafutia sababu. Inabidi ujishushe. Ukijifanya unajua kuongea sana, inaleta picha mbaya. Kwanza mwanaume anaweza akakupima tu kwa imani yake. Anakuja anakuletea sababu nyingi. Kwanza mimi mume wangu yuko mbali na mimi.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati anakuja ni mtu wa masafari. Sasa kuna wakati akiwa mbali na mimi ananiletea vitu vingi. Oh, sijui umetoka, ulikuwa na nani? Hizo ni changamoto. Au anaweza kaniambia kwa sababu gani ulikuwa upokei simu, ulikuwa na mwanaume wako au ulikuwa na ex zako, kitu kama hicho. Sasa kusema umpunguze ule munkari, anakuja kwa jazba, inabidi ujishushe, umsikilize kwanza anachokiongea. Baadaye unamwambia mume wangu, unachoongea kweli uko sahihi?
Alafu naye anajua kisa atakujibu.
Yeye ndo atajibu, kwa sababu hapo mimi ni swali nimemuuliza.
Yaani inakuwa zile hasira zinakuwa zimeshashuka.
Kwa sababu nimemsikiliza, hajanisikia nimesema chochote, lazima na mimi niongee wakati ambapo yeye amekaa kimya.
Ndio.
Uko na muda wa kunisikiliza, unisikilize na mimi ninazungumza nini? Inabidi ndio nina muda wa kuzungumza, wa kukusikiliza unazungumza nini. Inabidi ukae sasa, mume wangu, una uhakika unachokizungumza kama kweli au la?
Na kitu
Anaweza akasema nina uhakika au sio kweli. Lakini mara nyingi huwa anasema nina uhakika
Na kwa sababu yeye ni mwanaume.
kwa sababu yeye ni mwanaume na anataka ajue niko
Hata kikiwa cha uongo anasema tu kama ni cha ukweli.
ni cha ukweli. Anakutest.
Inafikia hata kipindi anakagua hata simu.
Yeah.
Inafika sasa kwa kukagua simu inakuwa ni wivu ama ni kutokana na maneno ambayo anakuwa amesikiliza, amesikia huko.
Mume wangu ni mtu ambaye ana wivu mwingi sana mpaka nashindwaga kumuelewa.
Na ndio kwa maana napenda sana. Inaonekana anakupenda sana. Ndio naweza nikazungumza hivyo.
Mashallah, siwezi kusema na mashallah.
Inaonekana anakupenda sana.
Mtu mume wangu anaiaria kukufuata wewe umeniposti, anakuambia kwa nini umemposti mke wangu? Nakupa ruksa nani?
Kwa mfano wewe umeshaolewa. Ile kusema eti kukoga ama kupaka tena poda inakuwa ni dhambi. Ukimwambia kwa nini usifanye hivi, usijipake poda ama usivae vizuri kuweza kumvutia nani mume wako, anakujibu anakwambia mimi nilishamaliza, nipake nisipake, hapa tayari ameshafika.
Ndio na
Kama hao sasa hao wanakuwa wako sahihi ama?
mimi naweza nikawashauri wanawake wa designer hiyo hawako sahihi. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa ndo umezoea kuishi hivyo bila makeup yoyote, na mume kakupenda hivyo hivyo, lakini kuna mazingira fulani wanakwambia jioni njema.
Ndio, ndio. Aha, jioni njema.
Inabidi mwanaume kwanza kukuta umenawili, uko kwenye designer fulani. Kwanza ikiingia kwanza, mke Wangu leo.
Nimeoa, ninaua kabisa la ndani.
Mashallah.
Na wasiku zote wanakuambia kwamba mwanamke ni ua.
Sio unakuja kuja tu kuanzia asubuhi umevaa kidira jikoni, jikoni huko huko.
Kama hichi cha kwangu hapo.
Jikoni huko huko. Eh? Umetoka jikoni umekaa sebleni mpaka asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wewe umekaa kwenye kidira kama hicho kweli? Wewe mwanamke
Yaani moshi unakutana bado unanukia moshi, zile shombo za mboga ambazo ume.
shombi nini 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 moshi nini kweli.
Aha.
Akienda kwa Hadija amekaa sawa, ametia perfume nini nini, ametia ka makeup kake kako fresh. Kweli atakuona unanukia moshi. Stress, ametoka kazini amekuja mpaka na chakula anakuambia mimi sitaki kula. Lakini ukikaa chini na, kwa sababu mwanaume ni kama mtoto. Ni kama mtoto.
Ah,
Utamtayarishia maji yako, lazima tu ataoga. Hiyo ni lazima tu ataoga.
hapo hapo sasa, hapo unasema eti mwanaume ni yuko kama mtoto.
Inabidi umbebelee baby.
Sasa kama baba mzima unakutana ni bonge kabisa, unaweza ukamwoga sababu mtoto ni yule ambao unaweza kuweka hata mgongoni, unaweka hata banani, sijui kwenye beseni unaogesha. Sasa kwa baba sasa inaweza ikawezekana kumweka.
Hata we kibonge wa aje.
Aha, za wababa za wababa zipo za kuosha.
Beseni zipo, unaweza ukamuosha tu. Zipo. Muosha mume wako.
Na unasikia kwamba mama ana majukumu mengi kabisa, lakini nikinavyoangalia ama ninavyotizama, wengi sana wanakuwa hawafahamu kama hayo majukumu kama vile ya kukaribisha mme ama ya kuweza kuzungumza vizuri na mme. Hata yale mazungumzo pia yanaweza yakasababisha hata mwanaume sijue kama ni kukupenda ama kukuwa naendelea kukuvutia, si
Mazungumzo yanasababisha mapenzi yanaongezeka.
Mm.
Ukaribu wa wewe na mume wako.
Ndio.
Kuna wakati mwingine unabidi uwe karibu na mume wako sana. Kwa sababu gani? Kuna kipindi hata akiwa kazini anakumisi, nimemisi mke wangu. Anakupigia simu kila mara. Mapenzi bila mahusiano haya, bila mawasiliano hayaendi.
Mm.
Utakaa na mtu siku nzima hajakupigia simu, hajakutumia message, eti una mume.
Huyo anakuwa sio mume. Anakuwa sio labda inaweza kasababisha anakuwa iko na kazi zake ambazo zinasababisha yeye asinani.
Hata kama kwanzia ametoka nyumbani mpaka amerudi nyumbani hajakupigia simu, mke wangu umeshindaje?
Anakuwa yuko busy. Mhm.
Mmekula? So kweli.
Je, kwa mwanamke kama mwanamke yeye ambaye anajua jukumu lake kwenye familia, na wewe unakuwa uko mwenye kama vile wewe hivyo unakuwa mwenye mfanya biashara kwa mfano, unakuwa unaenda huko, unakuja kujikuta sijui kama ni stress ama kazi zinakuwa nyingi kule kwenye umeenda. Kama siku ina
Mimi naweza nikakosa muda, lakini yeye hawezi kukosa muda.
kama inatokea sasa wewe unakosa muda yeye kivyake, kwa sababu unasema mazungumzo, kama mwanaume hajakupigia simu hata kuandikia ka SMS, unakuwa unajisikia kama vile hajakupenda. Sasa wewe kama mwenye jukumu lako ndani ya familia umeenda huko, haujamjulia mume wako hali, inakuwa uko sahihi?
Hauko sahihi. Kwanza mi katika maisha yangu hajawahi kunitokea kitu kama hicho.
Mm. Kuna baadhi ya wamama wanakuwa kwa hivyo, inategemea na kazi ambazo mtu anakuwa anazifanya. Sana sana hizi kazi za biashara ndio unaona kama vile huwa zinapenda sana kusumbua watu. Unakuja kujikuta ameamka, sijui anakutana na wateja wengi ama penye ameenda kurangua, unakutana yani watu ni wengi, ni vurugu, ni vurugu. Inafika hata saa 10 ama saa 12 inafika, siku yote inapita tu, hajamjulia mume wake hali ama watoto, hajapiga hata simu. Sijui kama ni watumishi kuna watoto wameshindaje au wameshindaje nyumbani. Sasa kwa inakuwa ni sahihi ama
Unasikia hiyo inatokea kwa dharura, sio kwa kila siku.
sio kwa kila siku kama wewe vile.
Yeah.
Sio.
Inakuwa ni dharura, unasikia yani unakuwa umezidiwa majukumu.
Aya. Ndio.
Unakuwa umezidiwa majukumu, kazi nyingi, muda wa kushika simu huna, unajibishana na huu, unajibishana na huu, unakosa ule muda.
Mm.
Hata ukipigiwa simu kuna saa usipokei. Kwa sababu gani?
Mm.
Majukumu yamekuzidi.
Kwa sababu ya kazi ambayo uko nayo.
Naam.
Na kitu ambacho mtoto anaweza akasababisha mama yani mtoto azoee mama kama vile jukumu lake, anasema mimi jukumu langu nyumbani ama umuhimu wangu nyumbani kwenye familia yangu ni hii na hii. Sasa unakutana kutokana na kazi zinasababisha hana ukaribu. Sasa kama pale anapofika nyumbani, Mama anaweza kuwa anafanya kitu gani ili mtoto awe na ule ukaribu sana na mama yake?
Mama ambapo anapotoka kazini inabidi kitu cha kwanza amfikirie mtoto kwanza.
Mm.
Anapoingia ndani, mwanangu yuko wapi?
Mm.
Vipi hali, umeshindaje, umekula? Unajisikiaje? Lazima mtoto atafarijika.
Mm.
Kumbe mama aendapo anapokuwa yuko lazima ananifikiria. Akija tu lazima mama aje kunitizama, nimekula sijala, nimeoga sijaoga, nimesoma sijasoma.
Mm-hmm. Mm.
Inakuwa inampa furaha mtoto ndani ya nafsi yake.
Na inasababisha mtoto na mama anakuwa, yani wanakuwa na ule ukaribu.
Wanakuwa na ukaribu sana.
Na kwa wale ambao nakutana anakuwa analeta kapipi, sijui kama ni kapipi nako pia kana
Kachokoleti nini, unamletea mtoto anasikia raha.
na
Yaani anaona kama vile mama ana mapenzi mengi. Na wakati anakosa na ule muda wa kukaa na mtoto wake muda mrefu sana. Kawaida mama bora akiwa na binti ameshakuwa na miaka 11, 12, inabidi apate muda sana mrefu wa kukaa na mama.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu si unajua ni adolescent. Adolescent inasumbua sana mabinti zetu.
Mm. Umezungumza kitu muhimu sana ambacho umesema kwamba kama vile kwa watoto wanawake, mtoto mwanamke ameshakuwa na miaka 12, 13, anakuwa anaingia kwenye hali mbaya sana. Lakini unakutana ule mama ambaye hajui jukumu lake, hajui niseme umuhimu wake kwenye familia, anakuwa anakimbia,
Anajikuta ameharibikiwa ndani ya familia yake.
yani anakuwa hatojali watoto. Ndio wako wamama wa hivyo. Wako wamama hivyo, naweza siwezi nikakupinga ama kukukatalia. Kuna wamama wa hivyo. Na ningependa kama kwa sababu ni kitu muhimu sana kwenye familia na ndio kitu ambacho kinasababishaga vurugu ya mke na mume.
Yeah.
Kutokana watoto eti oh, atasema eti oh, sijui ndio nakutashaga anasema eti oh, wewe ndio umesababisha hiki na hiki. Ningependa tu utoe ushauri kadogo kuhusu wamama wenye hiyo tabia ya kuona mtoto wake ameshakuwa na umri fulani, unaweza ukamsababishia matatizo, yeye anakuwa anajifanya biza kidogo.
Abantu bakubwira ati igiti kigororwa kikiri gito.
Mhm.
Sasa endapo mtoto unavyomlea ndivyo akuavyo. Ukimlea mtoto saa 11 apashwa kuwa nyumbani, asitoki.
Mm.
Mpaka gisi anakuwa na maadili hayo hayo.
Mm.
Sawa. Japokuwa atakuwa na maadili hayo hayo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havifahamu, ndo amekuwa sasa kwenye amaraso arashushe.
Mm.
Inabidi amsogelee sana sasa. Kwa sababu lazima atatongozwa, ni mwanamke.
Mm. Ndio.
Lazima atapenda, na moyo kama wako.
Mm.
Sawa. Sasa unabidi uwe karibu naye sana kwa sababu kesho kutwa usije kuharibikiwa.
Mm.
Wanaume ni watu wazuri na ni watu wabaya pia.
Ndio.
Mtoto fulani amekuwa tunabuna pale.
Yaani anakuwa anamkodolea kodolea macho.
Watu wazima, hapana hata vijana wadogo kama wenye umri wake, hata watu wazima wanamkodolea macho mtoto wa mwenzake.
Mhm.
Anamharibia maisha.
Ni kutokana na nani na tamaa.
Na tamaa za mwili, kitu kama hicho.
Okay, naona kama vile kipindi chetu tuko tunamalizia malizia, ni kama dakika kidogo hivi iko zinabaki ili tuweze kumalizia kipindi chetu. Hakuna neno ambalo mama baba anapenda kuzungumza sana, kama ngesi umeshasema hivyo, unasema kwamba mtoto akishakuwa na miaka 13, 10 na ngapi anakuwa anapatwa na matatizo. Na ni kwa nini sasa wababa wanapenda kusema sana, unakutana anasema wewe mama fulani, wewe ndio umesababisha mtoto wangu kawa hivi, ni kwa nini?
Kwa sababu anajua wewe ndo mama, unapaswa kuwa na jukumu kwa binti yako. Yeye hawezi kukaa na mtoto wake. Yeye baba akamwambia sijui mwanangu kusema ya maisha yako yawe mazuri, fasoma sana, wanaume wako hivi, wako hivi.
Mm.
Yeye hawezi kukaa na binti yake amwambia hayo maneno. Inabidi we mama ukae na binti yako, mfunze kitu.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kesho ajue umuhimu wa mama na ajue ni kwa nini mamangu kanifunza kitu kama hichi.
Mm. Mm.
Mimi mamangu aliniambia, Hamisa tulia. Wanaume sio watu wazuri.
Mhm. Alafu ikawaje hapo hapo?
Sawa. Awe.
Ehe. Sema sikubali.
Sikubali, nishapenda. Nishaingia kwenye mahusiano. Siwezi kukubali kitu kama hicho.
Aha. Mm.
Namsikiliza, nitampa muda kwa wa kumsikiliza mama, lakini deja nianite kuja kikali.
Mm.
Akuniambia mapema wa mwanaume anapaswa kuwa hivi.
Unabidi yani mtoto akuwe anavijua vile vitu. Mwanaume sio mtoto mzuri. Hata kama atakuwa ni mpenzi wako, hautomkataza kupendana, atapendana, atafanya kile ambacho anachokitaka, lakini muoneshe kama hichi ni kibaya, hichi ni kizuri.
Kizuri.
Ukifanya hivi utafanikiwa, ukifanya hivi utaharibikiwa.
Okay, basi tu mimi niseme nikushukuru tu sana na niseme asante kwa kuweza kukubali wito wangu. Ningekuuliza swali moja tu. Hivi siku nyingine nikiwa na shida yako unaweza kukubali kuingia ndani ya JCTV?
Si mbaya, kama nitakuwa na muda nitakujuza. Si unajua tu kwa sasa hivi tunaenda na muda. Hali ya corona sio nzuri.
Sawa sawa basi. Acha basi nikushukuru na wewe pia niwashukuru watazamaji wetu ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye kipindi hichi. Niseme tu kwamba nilikuwa ni ndani ya JCTV na kwenye mic ama mwenye mwandalizi wa hichi kipindi kama kawaida ni Euphrasie Bukuru. Basi niseme hata nyuma kwenye kamera siwezi kosa kuwashukuru wenyewe walikuwa walisaidiza ili tuweze kuonekana vizuri. Ni anaitwa Kube Drama pamoja na